Karibu mtazamaji, naye Byron Muraru atanisaidia kukupatia taarifa hizi kwa lugha ishara. Kwenye taarifa yetu kuu, matokeo ya mtihani wa kitaifa KCSE ya mwaka jana yametangazwa. Waziri wa Elimu Julius Migos anasema kwamba matokeo hayo yametangazwa hii leo mtazamaji, na akasema kwamba waziri huyo wa elimu ambaye ni Julius Migos alitangaza matokeo ya mtihani huo katika jengo la mitihani katika mtaa wa South C jijini Nairobi. Mtazamaji, watahiniwa 965,000 waliofanya mtihani huo katika vituo 10,075 vya mtihani mwaka jana wameweza kupata matokeo yao kupitia tovuti ya Baraza la Mtihani nchini KNEC ambayo ni http://results.knec.ac.ke. Ogamba pia alisema kwamba matokeo ya mtihani kadhaa ya matokeo ya baadhi ya wanafunzi yamezuiliwa kutokana na dosari kwenye mtihani huo, akisema kwamba matokeo hayo yanafanyiwa ukaguzi kwenye shughuli itakayokamilika katika muda wa siku 30. Kulingana na waziri huyo, watahiniwa 246,391 walihitimu kujiunga na vyuo vikuu. Aidha, Ogamba aliwapongeza watahiniwa hao kutokana na bidii yao.
Zaidi ya mwezi mmoja baada ya kufanya mtihani wao wa mwisho, watahiniwa 962,512 wa KCSE mwaka 2024 wanaweza kupata matokeo yao kufuatia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani huo. Akizungumza katika makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba alisema kuwa matokeo yameimarika huku watahiniwa 1693 wakipata alama ya A.
The 2024 KCSE examination results have been graded using the reviewed grading system in which the overall grade at KCSE examination has considered mathematics, the best performed language among three, that is English, Kiswahili, Kenyan Sign Language, and the best performed five subjects.
Kadhalika, watahiniwa 7743 walipata alama ya A-, 4903 wakiwa watahiniwa wa kiume na 2840 wakiwa wa kike. Watahiniwa 19,150 walipata alama ya B+, 43,120 alama ya B plain na 75,347 alama ya B-. Kulingana na Waziri Ogamba, watahiniwa 246,391 walipata alama ya C na zaidi ya hivyo kufuzu kujiunga na vyuo vikuu. Watahiniwa 99,338 walipata alama ya C+, 111,717 wakipata alama ya C plain, nao watahiniwa 118,781 walipata alama ya C-. Vilevile ilibainika kwamba watahiniwa 334,821 walipata alama ya D na chini yake.
The number of candidates with grade C minus, which is TVET diploma and above, was 476,889, translated to 49.41% in the year 2024 KCSE examination, compared to 401,216, which is translated to 44.42% in 2023.
Joseph Wakhungu, Darubini.